Umuhimu wa kujua mawazo ya watu mbalimbali kuhusiana na nyakati tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna mawazo ya aina mbalimbali kama nilivyosema. Moja ya hayo mawazo, kuna watu wanaitwa ni conspiracy theorists, watu ambao wana nadharia hizo za conspiracy. Wanasema ni watu tu wanawatia hofu watu duniani. Lakini vipi kama hao watu wako sahihi? Je, tuwasikilize na wao, si ndio? Nadharia mojawapo inasema hivi ya kwamba huu ugonjwa huu wa korona, kinachoonekana ni dalili za ugonjwa ndizo zinazosemwa, lakini chanzo chenyewe hakisemwi vizuri. Watu wa nadharia hii wanahusianisha ugonjwa wa korona na teknolojia mpya iliyokuja duniani ya 5G. Sasa unafahamu tulio wengi hapa tunatumia 4G, si ndio? Miaka michache iliyopita tulikuwa tunatumia 3G. Na kabla ya hiyo kulikuwa kuna 2G. Sasa hiyo G maana yake tu ni generation. Maana yake tangu teknolojia ya internet imeingia, tuko tunaingia sasa kizazi cha tano, 5 generation ya internet. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa kwenye 3G tuliona ilikuwa ina spidi sana kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye 2G. Lakini tuseme kwa mfano unataka kudownload movie au video ya ukubwa kama wa masaa 2 na simu yako ni ya 3G. Ukianza tu kudownload, kompyuta yako itakwambia kwamba unahitaji masaa 22 ili kuweza kuidownload hiyo video iweze kuja kwenye device yako, kama ni simu ama ni tablet ama ni laptop yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoingia kwenye 4G tulisherehekea wote, kwa sababu sasa ukitaka kudownload hiyo ya masaa 2 inakwambia unahitaji dakika 6. Dakika 6. Hiyo teknolojia mpya ya 5G hautahitaji dakika 6 tena. Unahitaji kama sekunde 3.5 kuweza kudownload video ya masaa 2. Kwa hiyo dunia imefurahia kwamba kuna teknolojia mpya ambayo imeingia duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize kwa sababu sote ni watu wazima, alafu tutafanya maamuzi baadaye. Lakini hii teknolojia pamoja na huo uzuri wake, uzuri sio huo tu kwamba sasa utadownload mafaili haraka haraka, lakini hata unapobonyeza command yako kwenye simu, labda search au fanya kitu fulani, sasa simu yako au hiyo device unayoitumia, ile spidi yake ya kuitikia ni mara 5 zaidi ya spidi ya jicho kukapua. Yani ile tu pop, yani tayari simu yako imeshaitikia haraka haraka na inakuletea hilo faili kwa spidi isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo si faida zilizo wazi kabisa ambazo dunia inazihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasara zake ni hivi ya kwamba hiyo teknolojia ni tofauti na teknolojia tuliyokuwa nazo za 2G, 3G. 4G ilipokuja iliweza kutembea ndani ya ile ile teknolojia iliyokuwepo ya 3G. Lakini kwenye hii 5G haitatumia tena ile ile minara ya zamani. Hii ni teknolojia mpya kabisa. Halafu ili kuiwezesha kwenda kwa hiyo kasi ambao wavumbuzi wake wanaitaka, huwezi ukaweka mnara mmoja hapa external ukatosha external yote. Lazima uweke karibu karibu hiyo minara, iwe karibu karibu. Yaani kila baada ya umbali fulani lazima unahitaji kamnara, labda kila baada kama ya mita labda 10 mnara. Ninakadiria namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa minara inahitajika ni mingi sana katika eneo moja ili kwamba wote waweze kupata hiyo speed ya teknolojia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Kwa sababu ya hiyo minara mingi, kuna madhara ya kiafya ambayo wanatuambia yapo. Madhara ya kiafya. Wanasema kwamba kuna mawimbi ambayo yanazalishwa hapo au mionzi ambayo inatoka hapo ambayo mwili wa mwanadamu hauwezi kustahimili. Ile mionzi ikiingia ndani ya mwili, mwili na wenyewe unajihami, kwa sababu kuna baadhi ya cell mionzi inapoingia inakuwa kama imeingia sumu ndani ya cell. Kwa sababu mwili unapojihami unasukuma zile sumu kwenda nje. Inaposukuma kwenda nje hizo sumu zinaingia kwenye seli au chembe chembe hai za mwili wa mtu, zinatoka kama virusi. Sasa wanasema hicho kirusi kinachotoka huko, of course kupitia maji maji kama vile kamasi, namna hiyo, makohozi, kwamba ni mwili uko unasukuma sumu iliyoingia kwa sababu ya mionzi. Sasa wanasema hicho kirusi kinachosukumwa kutoka nje wakati mwili unajihami ndio kinaitwa COVID-19 au corona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesikia hiyo nadharia hiyo ya kwanza? Well, shirika la chakula na madawa la Marekani lilisema huo ni uongo. Wanaitwa FDA, Food and Drugs Authority ya Marekani. Sasa una TFDA ya kwetu. Wamesema huo ni uongo. Nilikuwa naangalia ripoti yao moja, wanasema huo ni uongo. Na shirika lingine linaitwa FCC wamesema huo ni uongo. Na wanasema pia kwamba tunaangalia upande wa pili wa hoja kwamba sio kweli, kwa sababu mawimbi yanayozalishwa tu na simu hayana uwezo wa kupenya ngozi ya mtu na kwenda kwenye chembe chembe hai za mwili wake. Sasa sisi wote ni watu wazima. Tukiwepo hapo unaweza ukaona haya ni masuala unayojiuliza hata ndani ya mataifa makubwa, kwamba nani kati ya hao anasema ukweli. Nimeona video moja kwa mfano, seneta mmoja wa Marekani amehoji ndani ya bunge kama serikali ilifanya utafiti wa kutosha kujua madhara ya mtandao wa 5G, na halikuwepo jibu kutoka kwa waziri husika. Wanasema tu kwa sababu ni teknolojia mpya, ni ngumu sana kujua madhara ya baadaye ya 5G. Lakini tayari dunia ilikuwa imekwisha onywa na shirika la afya duniani WHO. Acha 5G, wakati tu wa 4G, kwamba kuna madhara ya kiafya yanayotokana na mionzi inayozalishwa na hiyo simu. Kwa hiyo shirika la afya duniani likawaonya watu, usiweke simu yako mfukoni, hasa kwa wanaume, inaharibu uwezo wa kuzaa wa mwanaume. Wakasema simu yako ya 4G. Kusikiliza simu yako muda mrefu mweka sikioni inaweza ikasababisha kuua brain yako, akili yako. Hizo ni warning, ni tahadhari kwa zimeshatolewa tayari na shirika la afya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na eleza mengi, unakumbuka hata kwa kuna maonyo mengi kwamba usiweke simu yako mfukoni, mionzi itaingia ndani ya moyo wako na kuharibu uwezo wa moyo wako kufanya kazi. Kwa hiyo wamesema kwamba mionzi tu inaweza ikasababisha saratani ya ubongo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kuna pande mbili hizo zinazopingana, lakini unajua sisi hapa kanisani ni watu tuliozoea nini? Shuhuda. Ni watu tuliozoea shuhuda. Na mimi video hii itakapotoka tutaweka na shuhuda hizo za watu mbalimbali. Kuna video kwenye YouTube zaidi ya 10 ya watu waliokuwa wanakaa karibu na mnara wa 5G ambao wamepata matatizo mengi ya kiafya. Familia wengine, familia moja nimeona mpaka wameamua kuhama, wamehamia porini, wanaogopa hata mjini kwa sababu ya madhara yaliyowapata. Kwa hiyo mimi nimesema kwamba kanisani sisi ni watu tunakwenda na shuhuda, si ndio? Kwa shuhuda za watu mbalimbali ukiangalia kwenye YouTube ni wengi sana ambao wamepata madhara kwa sababu ya minara ya 5G. Sasa huo ni mpande mmoja wa nadharia. Kwa Nimesema kwamba wale watu wa nadharia ya kwanza wanasema kwamba wakati mwili unajihami na kusukuma hiyo sumu itoke nje, inatoka kama kirusi. Hicho kirusi kinaambukia. Kwa nadharia yoyote ile, iwe nadharia tu ambayo tunayo sasa hivi kwamba corona inasababishwa na kirusi hicho na inaambukia kutoka mwanadamu kwenda mwanadamu, au ni nadharia hiyo kwamba inatokana na 5G. Kimsingi chanzo ama ni hivyo wanavyosema kwamba imetoka si kwa popo, si wanyama gani, ikaja kwa mwanadamu ndio imesababisha corona, au imetoka 5G na kuja kwa mwanadamu na inaweza ikaambukia kwa mwanadamu mwingine. Kwa vyovyote vile, kwa nadharia yoyote ile, bado mashauri ya kunawa mikono na kujikinga wakati unapiga chafya au unakohoa usimwambukize mwenzako bado ni ya muhimu sana kwa mrengo wote ule wa fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maswali ambayo hayana majawabu ni haya: kama ni kweli wakubwa, kwa sababu unajua na wakubwa wengine huwezi kuwapuuza, kwa sababu watu wa kwanza kutahadharisha dunia juu ya 5G lilikuwa ni taifa la Urusi, na wao mpaka sasa hawajaruhusu matumizi ya mtandao wa 5G kwa raia wao, na ndio maana inaaminika hawana kiwango kikubwa cha corona. Mpaka hivi karibuni walikuwa hawana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni kweli, na ni kweli kwamba walikuwa hawajafanya utafiti wa kutosha, kwa nini walilazimisha teknolojia hiyo kuingia duniani? Sasa tunakuja kwenye nadharia zingine. Sasa wanasema ilikuwa ni muhimu sana hiyo teknolojia kuingia duniani kwa sababu sasa hivi dunia ina vitu kadhaa ambavyo vinaendelea. La kwanza ni teknolojia zingine kama artificial intelligence. Artificial intelligence kwa lugha ya kawaida tu inaweza kaeleweka, maana yake ni akili za kutengeneza. Yaani mashine zimetengenezwa kupewa akili kama mwanadamu. Mwanadamu si anaona? Sasa vifaa vinaweza vikasaidiwa kuweza kuona na kupeleka kumbukumbu ndani. Mwanadamu anasikia, vifaa vinaweza vikasikia. Mwanadamu anahisia na vifaa vinaweza vikapewa hisia. Sasa hiyo akili za kutengenezwa zote zikawekwa kwenye friji yako, kwenye TV, kwenye vifaa vya nyumbani na kadhalika. Na hivyo hata kama umesafiri bado unaweza kuingia kwenye simu yako na kuizima friji. Hiyo friji ya namna hiyo najua ipo duniani na mimi niliiona Marekani. Unaweza ukaicontrol ukiwa sehemu yoyote ile duniani. Ukawaza kwamba saa hizi vitu, kwanza friji inakupa taarifa. Upande wa freezer vitu vimeganda mno, inakupa taarifa friji yako. Na wewe kule kule kwenye simu yako unaweza ukapunguza temperature kwenye friji yako. Uko Marekani, friji iko Dar es Salaam. Hilo linawezekana kwa sasa. Kwa hiyo unaona kwamba hiyo teknolojia inaenda kwenye vitu vingi. Lakini lengo kubwa la dunia ni kutaka kudhibiti watu na watu wawe wanaonekana. Sasa wanasema 5G ndiyo inayoweza kwenda na kasi ya kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Dunia iko katika mipango mikubwa ifuatayo. Mpango wa kwanza ambao upo sasa hivi duniani, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba duniani kuna serikali moja. Unaona? Duniani kuwe na sarafu moja, na duniani kuwe kuna dini moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio mipango ambayo ipo duniani. Haya ni mambo ambayo yamezungumzwa miaka mingi. Lakini sasa kama haya madai yana ukweli, maana haya mambo tayari yako yanatimia mbele ya macho yetu. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Dunia imekuwa ikifanyia kazi juu ya mambo hayo, na katika kuyafanya hayo mambo yote yawezekane, hiyo teknolojia ni ya muhimu sana. Watu wa nadharia hii, wa mrengo huu wa kufikiri, wanasema ya kwamba watu hao wanaosimamia huo mpango ndio wabunifu wa mkakati mzima wa corona. Na sasa kuna nabii mmoja ambaye naye si wa kupuuza, na vile alivyojaribu kuipanga corona, nadhani mmeona hiyo video, kuna mtu mwana ameshare kwenye grupu pale ya kanisa ambaye amejaribu kuonyesha kwamba corona ni namba 666. Muone madai yake na hesabu zake, si ndio? Ya sio za kupuuza na yeye, kwa sababu kimahesabu ni kweli ameweza kuthibitisha kwamba zile namba za corona alizozishusha zinaenea kuwa kweli 666. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lakini katika suala la kuhakikisha kwamba dunia yote inakuwa ni jamii inayotumia sarafu moja, cashless, isiwe na masarafu sarafu mengi mengi. No, no, no. Kwa mpaka hapa corona inakaribia kutimiza hilo kusudi, hilo lengo. Kwa sababu tayari kwa mfano kama Marekani, wao sio kama kwetu. Sisi bwana tulikuwa bado tuna vioski, magenge. Marekani hakuna genge, hakuna kioski, hakuna duka. Eti fulani amefungua duka pale, hamna hivyo. Kuna mamall, masupermarket ndio yako hapo. Sio kila mtu ana kaduka kake, hiyo hawana. Sasa hayo yote sasa hivi yamefungwa. Maana yake watu hawana sehemu ya kwenda kufanya nini? Kununua. Kwa ina maana sasa hivi kupata chakula lazima una order internet chakula. Unaingia kwenye website, una order, nahitaji mchele kilo hizi, nyama kilo hizi, mafuta ya kujipaka kilo hizi, una order, wanakuletea. Na unalipa kwa kutumia nini? Kadi. Kadi yako ambayo tu ni namba na password. Unajaza namba, unajaza password. Unahitaji karatasi ya kushika inaitwa noti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hivi nimesema tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Wenzetu wote duniani huko hawasali. Watu wamezuia kukusanyika kwenye majengo ya ibada, majumba ya ibada. Wanasali kwa kutumia nini? Simu. Online services. Ibada za kwenye mtandao. Wamewafanya watu kwamba waone kwamba kila mtu, kwa sababu kama ni ibada ya mtandao, kila mtu anaweza kawa pastor. Unaweza ukaanza sebuleni kwako ibada, si ndio maana yake? Unaweza ukaanza kanisa chumbani kwako, ukaweka kitambaa chako cha bluu, ukasimama na simu yako, ukasema sasa tunaanza ibada, tunafungua ibada kwa maombi, ukaianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanasema katika kutekeleza huo mpango ni vizuri tukasikia madai yote na si ya kupuuza. Nitaeleza kwa nini sio ya kupuuza baadaye. Kwamba kinachofuata katika huo mpango, walikuwa wameshajua madhara ya 5G na kitakachotokea, na kwamba tayari walikuwa wameshaandaa na chanjo. Na nadhani ni wiki hii taifa moja limetangaza kuanza hiyo chanjo, na hiyo chanjo ni mandatory, ni lazima, sio hiari, sio kusema ukipenda. Kila mmoja lazima awekewe hiyo chanjo. Na hiyo chanjo ni kemikali ambazo zinaingizwa kwenye mwili wako. Chanjo inaenda sambamba na kuwekewa microchip ndani ya mwili wako. Lengo wanasema ni kuwafahamu watu ambao ni hatari kwa dunia. Mtu ambaye hataki chanjo hiyo, maana yake anataka kueneza corona. Kwa lazima watu wote ambao wamekubaliana na mpango wa dunia iwe mahala salama wawekewe chanjo na kuwekewa hiyo microchip, wajulikane.
Na hiyo microchip itawalinda kwa sababu ina taarifa zao za benki, taarifa zao zote za benki zitakuwa humo ndani, utambulisho wao utakuwa humo ndani. Unaona bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wakubwa wako bize. Bill Gates amejiuzulu kama mkurugenzi wa Bill Gates Foundation na mkurugenzi wa Microsoft. Wako wanafanyia kazi mkakati mpya wa teknolojia. Wanafanyia kazi kwa mfano kitambulisho kitakachochukua kwa watu wote duniani. Sasa si mambo ya kupuuza bwana, si ndio? Si mambo ya kupuuza wakati mtu anataka kutulazimisha tupokee chanjo na hiyo microchip. Kama ni kweli viko hivyo, si jambo la kupuuza kwa kanisa. Haleluya. Kwa nini sio ya kupuuza? Kwa sababu hayo mambo yanapaswa kuanza kufanya kazi kanisa likiisha kunyakuliwa, and not now. Sasa now the Antichrist wants to make his appearance before the church is raptured. Haiwezekani tukakubali kwamba mpinga Kristo atokee kabla kanisa halijanyakuliwa. Biblia inasema hata sasa siri ya mpinga Kristo inafanya kazi, lakini yupo azuiaye. Ina maana maombi ya kanisa yanaweza yakazuia utendaji kazi wa siri ya mpinga Kristo. Maadamu kanisa bado lipo, linaweza likazuia. Sema amen. Lakini sasa si kanisa ndio linalozuia, si ndio? Sasa kanisa duniani kote limezuiliwa kukutana. Litazuiaje? Kuna kitu kinataka kufanyika. Kanisa ndio linaweza kuzuia, lakini kanisa duniani kote limezuiwa. Tunapokusanyika wote kwa pamoja ndio tunatengeneza hiyo restraining force, nguvu ya kuzuia mpinga Kristo kutenda kazi duniani. Sasa tunapokuwa tumezuiwa kusali, tutazuiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya sio madai yangu, sio madai yangu. Yule nabii mkubwa wa India na ameenda duniani kote akiwa anatangaza. Sio madai yangu. Kwa hiyo hata mtu asinikasirikie. Asinikasirikie. Amesema hivi, huyu papa wa sasa ndio nabii wa uongo. Ndio yule nabii atakayefanya kazi pamoja na mpinga Kristo. Haya ameyahubiri mwaka wote 2019 na anaenda duniani kote, sioni wanamkamata bwana. Nimeona juzi juzi anahojiwa tena Marekani kwamba papa wa sasa ndiye nabii wa uongo atakayefanya kazi pamoja na mpinga Kristo. Na kwa bahati mbaya sasa, na papa na yeye mambo anayofanya yanaleta mashaka. La kwanza, kwa mfano, mwezi Mei mwaka huu ameitisha kikao cha watu wakubwa wote duniani, wanamuziki wakubwa, wacheza filamu wakubwa, viongozi wa mataifa mbalimbali. Anasema upo mpango wa kuielimisha upya dunia, re-education of the world. Mei mwaka huu, there is a new compact. Kuna mkakati mpya wa kuielimisha upya dunia. Na amenukuu methali moja ya Afrika inasema, it takes the whole village to raise a child, kwamba jukumu la kumlea mtoto ni la kijiji kizima. Kwa anasema mkakati wa kwanza lazima tuifanye dunia iwe kijiji kimoja ili watoto walioko duniani waweze kuelimishwa. Sasa anaposema re-education, kwamba dunia ipewe elimu upya, manake kuna mambo dunia inaamini sio kweli. Mojawapo kwa mfano ni suala la ushoga. Kwa nini watu wanaona ushoga ni dhambi, ni tatizo? Kwa dunia inahitaji pia kufanya nini? Ielimishwe upya, kwamba hakuna ubaya, mwanaume anaweza akaamua kuwa mwanamke kwa sababu sayansi ipo, watu wapewe uhuru.
Kwamba kufanyike re-education, kwamba jamii ya wanadamu inahitaji kufundishwa upya. Na hivi karibuni pia amesema Biblia inahitaji marekebisho makubwa ili iendane na wakati. Mmenielewa? Lakini wakati huo alikuwa ana mkakati. Hizi ni hotuba zake, sio za uzushi, ziko kwenye internet. Hotuba zake zote hizi ziko kwenye internet. Alikuwa na mkakati. Kwa mfano, mlisikia alienda Abu Dhabi, akaonana na imamu mkuu wa Abu Dhabi, wakaingia makubaliano ya kuwa na dini moja duniani. Sasa huyu ni Muislamu, lakini kakubaliana na Papa kuwa na dini moja duniani. Wakabadilisha msikiti huo mkuu wa Abu Dhabi. Sasa hivi unaitwa, nadhani wote mmeona hizo picha, unaitwa msikiti wa Maria mama wa Yesu. Hiyo si jambo dogo kwa Muislamu kukubali kitu kama hicho. Kwa mnaweza mkaona kwamba wakubwa hawa wana nguvu kiasi gani ya ushawishi. Sasa baada ya hicho kikao cha mwezi wa 5 mwaka huu, kuna kikao kinachofuata kitakuwa mwezi wa 6, ambao huko wanasema labda kitasogezwa kwenda mwezi wa 9, cha viongozi wote wa dini kuu duniani, ambapo ndipo watasaini mkataba rasmi sasa wa dini moja. Sasa hatuwezi kuyapuuza haya, hatuwezi kuyapuuza. Tunamshukuru Mungu, sisi tuna rais ambaye amemweka mbele Mungu, si ndio? Na wakati wote anasema jamani, mwekeni Mungu mbele, mwaminini Mungu, mtegemeeni Mungu. Kama hayo mambo yako hivyo wanavyosema, tunaamini msimamo wa rais wetu. Haleluya. Lakini ngoja niwaambie, watu wanasema kwamba rais asimamie hiyo chanjo asiikubali. Sisi ni kaeneo kadogo katika dunia ya sasa. Kwa sababu hao watu they have a way of explaining mambo yao kisayansi. Mambo yenyewe atakapokuja hakuna atakayegoma hapa. Tutagawanyika. Tutaonekana sisi ni watu wa. Kwa hiyo ina maana raia wa Tanzania hawataruhusiwa kusafiri kwenda nje. Dunia yote itakapokubali sisi tukataa. Hilo jambo haliwezekani kwamba sisi tukakataa. Hilo jambo yani ni gumu sana. Utaongozaje nchi? Utakatiwa misaada kila upande. Utalaaniwa kila mahala. Tutatengwa na jamii ya kimataifa. Bila shaka unasema sasa unashauri nini? Haya mambo yote tu yanaeleza kwamba majira yamekaribia. Usitegemee sana serikali. Huwezi ukamtegemea mwanasiasa. Akisimama yeye kama yeye na msimamo mkali watamuondoa. Haya mambo ni watu wakubwa. Tunaomba Mungu amtie nguvu. Mungu amtie nguvu. Lakini patakuwa hapatoshi. Patachimbika huko. Na watu wa Benki ya Dunia, IMF, mashirika hayo mbalimbali. Patachimbika, patakuwa hapatoshi hapa. Kama kweli huo ndio mpango wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesema kwamba ni vizuri tuyalete haya, kila mmoja asikie ni mtu mzima, si ndio? Unaweza ukaona kwamba ipi ni mbivu na ipi ni mbichi. Haleluya. Nimesema kwa mfano ungekuwa wakati ule Ana binti Fanueli anasema, jameni, yeye Masihi Kristo anaenda kuzaliwa, mimi nahamia kanisani. Ungesema huyu bibi vipi? Zimemruka. Simeoni ndo amecharuka huko.
Anasema nimeonywa na Roho Mtakatifu. Sasa Yesu alisema kuna namna ya kuyajua majira. Jambo la kwanza alisema kwamba kwa mtini tujifunze mfano wake. Majani yake yakishaanza kuchipuka tujue wakati umekaribia, si ndio? Sasa huo mtini alikuwa anazungumza mtini wakati katika Biblia inazungumza badala ya taifa la Israeli, kwamba tangu wakati ule taifa la Israeli lilipopata uhuru mwaka 1948 dunia ilikuwa tayari iko kwenye kizazi cha mwisho, ambacho Yesu alisema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Sasa kizazi ni nini? Wengine wanasema ni kizazi ni miaka 30, wengine wanatuambia ni miaka 20. Lakini sehemu pekee katika maandiko matakatifu panatupa kuonyesha kizazi, kwa sababu wengine wote wanasema kizazi ni miaka 20, wengine ni miaka 30, wengine ni miaka 50, lakini hawana ushahidi wa maandiko. Sehemu pekee ambapo kuna ushahidi wa maandiko ni kwa Baba Ibrahim alivyoambiwa na Mungu kwamba kizazi chako kitakaa Misri mpaka kizazi cha 4. Na tunafahamu walikaa miaka 400, si ndio? Inatupa kujua kwamba kumbe kizazi kimoja ni miaka 100. Kwa ina maana miaka 100 tangu Israeli ipate uhuru mwaka 1948, maana yake ni karibu mpaka mwaka 2028. Na ngapi? 48. Na ngapi? Inaenda mpaka ngapi? From 1948 100 years ni mpaka 2048, sio maana yake? Mpaka 2048. Ina maana hapa katikati alisema hayo yote yatatimia. Sasa hayo yote sio machache, ni mambo mengi. Hayo yote ni pamoja na kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya Israeli na Palestina utakaosimamiwa na mpinga Kristo. Hayo yote ni pamoja na vita vya Urusi kuivamia Israeli ambavyo viko katika Ezekieli. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hayo yote ni pamoja na dhiki kuu. Anasema yote yatatokea katika hicho kipindi. Hayo yote yatatokea katika hicho kipindi. Ukija kuiangalia hayo yote ni mengi ambayo yako mbele yetu. Sasa hayo yote hayo unayaona leo hii ni utungu. Utungu. Ni utungu. Yesu alisema mama anapotaka kuzaa unaanzaga utungu. Anasema huo ndio mwanzo wa utungu. Hayo tunayoona ni mwanzo wa utungu wa mambo makubwa kutokea duniani. Dunia yetu inaenda kubadilika tofauti na vile tulivyoizoea. Inaenda kuwa nyingine. Katika kilele chake, wakati mambo yanaanza kuharibika zaidi, kanisa litanyakuliwa. Kama ambavyo gharika ya Nuhu, milango ilipofungwa na mvua zilianza kunyesha papo hapo. Kwa hiyo kabla ya utekelezaji kikamilifu wa utawala wa mpinga Kristo, kanisa litanyakuliwa. Lakini haya ni mambo ambayo yanatengeneza kitu kingine duniani, kuyaleta mataifa yote pamoja, kuyakunja yote.